Hii ni taasisi ambayo inahusika na masuala mbalimbali ya uzalendo, lakini pia tumeweza kufahamu mzalendo ni nani, sifa za kuwa mzalendo, namna ya kujiunga, lakini pia kuna matawi ambayo yapo katika manispaa yetu ya Tabora, lakini pia umuhimu wa jamii hususan vikundi la vijana kuwa wazalendo na uzalendo pamoja na TAKUKURU tumeweza kusikia kutoka kwake Edina Adriani, lakini kubwa zaidi tulikuwa tunazungumzia haya matendo ambayo sio matendo mazuri katika jamii zetu ambayo yanasababisha ukosefu wa uzalendo katika baadhi ya wanajamii. Na hapa tunapozungumzia katika baadhi ya wanajamii zaidi yanagusa katika kundi hili la vijana. Tuje kwako Hamisi. Sasa ni matendo gani ambayo tunasema kwamba haya matendo si ya kizalendo, ili kijana ambaye anatusikiliza hivi sasa akitambua kwamba nikifanya hivi nakuwa si mzalendo?
Asante sana. Ni mambo mengi ambayo naweza kuzungumza, lakini nafikiri muda sio rafiki sana. Naomba nizungumze kwa uchache tu. Vitendo vinavyoweza kupelekea kuonekana si mzalendo kwa jamii inayokuzunguka lakini pia kwa taifa lako ni kufanya yale ambayo hayaruhusiwi kufanya ndani ya taifa lako, kwa maana haujatii sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kimsingi ni lazima uendane na taratibu za sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yale yote yaliyokatazwa kwa kufata katiba ya nchi yetu, hata kama tukirudi kwenye vitabu vya Mungu hayana utofauti. Hakuna serikali inayoruhusu uibe, hakuna serikali inayoruhusu uue, hakuna serikali inayoruhusu ubake. Hali kadhalika kurudi kwenye vitabu vyetu vya Mwenyezi Mungu, hayo yote tunakataliwa. Lakini pia tukirudi, kuna wimbi kubwa la vijana la uvutaji wa bange. Kwa mfano naweza nikazungumza, ni mfano ambao ni halisia. Majuzi kati kuna mama mmoja alinionyesha kijana wake, anaambia, kaka, unamwona huyo ni mtoto wangu. Shida nini? Bange. Yule kijana kweli kawa ni mwehu, ni mwehu kabisa. Mama yake anasema nimepata hasara, ni kijana wangu wa kwanza.
Maskini.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani jamii inakwenda inapotea, ikiamini sasa inapovuta ile bange inafanya jambo ambalo anahisi yeye kwa muda huo linamsaidia. Lakini lingine tunapozungumzia neno uzalendo, uzalendo unaanzia katika familia yako. Nirudi kwenye upande wa wazazi. Mzazi hupaswi kuchoka kumwelekeza maadili mema kijana wako nyumbani. Kuna wazazi wengine mwisho wa siku anaweza akamwambia neno moja kijana wake, mwisho wa siku akaishia kwenye kauli, utajijua mwenyewe. Ile kauli ni mbaya sana
Na mara nyingi inatumika kwenye jamii zetu.
Yeah.